Najua kama mtazamaji mara nyingi umekuwa ukivutiwa na waimbaji, watumishi mbalimbali ambao tunawaona katika mbele ya kamera, jinsi wanavyodumu, jinsi wanavyovaa, lakini mara nyingi tunasahau wale watu ambao wanawafanya watu hao watokee kama walivyo, especially kwenye suala zima la muonekano. Tunapenda watumishi wetu, tunapenda waimbaji wetu, tunapenda watu wote ambao tunaona tuone wakiwa wamependeza, lakini je, huwa tunajua ni kina nani ambao kwa namna moja au nyingine wanahusika katika kufanya mionekano yao iwe safi? Leo tumekuja hapa maeneo ya Kinondoni kwa Mkude Fashion. Huyu ni mmoja kati ya vijana ambaye anahusika katika harakati nyingi za kuwafanya watumishi wengi hapa mjini waweze kupendeza, na kama unavyoona ofisini kwake hapa, huyu ni Paul Clement, tunamwona Masanja mkandamizaji na wengine. Tumekuja kumtembelea huyu kijana anaitwa Jackson Nesto Mkude. Yeye ni fashion designer ambaye anafanya kazi na waimbaji mbalimbali katika kiwanda hichi cha mziki wa Injili kuwafanya wapendeze na kuwavalisha. Tunataka kujua kuhusiana na yeye, yeye ni nani, ametoka wapi, kitu gani kimemuinspire mpaka kuweza kufanya kazi na watu wote hawa mashuhuri katika tasnia ya muziki wa Injili. Mimi ni Mbezi na hii ni The Profile. Ngoja tuende ndani tukakutana na kijana Mkude. Mtazamaji, kama nilivyokuambia, leo tumekuja hapa kwa kijana Jackson Nesto Mkude. Yeye ni mbunifu wa mavazi na huwa anafanya kazi na watu wengi mashuhuri sana ambao kwa namna moja au nyingine wanafanya kazi katika tasnia hii ya gospel. Nazungumzia waimbaji na watumishi mbalimbali, anahusika katika kuwafanya wapendeze, na yeye ana brand yake hapa inaitwa Mkude Fashion. Tukasema sio mbaya tuje kuwatembelea na kuwatambua watu kama hawa ambao wana mchango, maana tunaona tu waimbaji, watumishi wanapendeza, lakini je, ni kina nani hasa ambao wanawafanya wapendeze? Na yuko na story nzuri kidogo ambayo ina inspire, inaleta hamasa. Tunataka kujua yeye ni nani, ametoka wapi, amefanyaje, ikakuwaje amepata nafasi ya kufanya kazi na watu maarufu mbalimbali, kwa mfano kufanya na waimbaji kama Paul Clement, kufanya na mtumishi kama Masanja Mkandamizaji. Hatuambie, tuko naye hapa. Bwana Mkude, mambo vipi?
Poa kabisa.
Uko fresh kabisa.
Niko poa.
Kwanza pole na hongera kwa kazi.
Asante, asante sana.
Mkude, sisi tumetambua kazi yako na tukasema leo tuje kukupa maua yako. Pengine watazamaji wanaangalia watumishi wanapendeza na vitu kama hivyo, lakini hawajui ni nani anawapendezesha. Kwa hiyo tumekuja tukasema tukufahamu kidogo. Sasa kwa ufupi, tunataka kupata introduction ya kwako. Mtu anaposema Mkude Fashion ni nani hasa?
Mimi majina yangu kamili naitwa Jackson Nesto, ni mzaliwa wa Morogoro. Jina la Mkude Fashion limekuja kutoka kwenye ubini wangu. Ni majina ya Kiluguru hayo. Ukisikia Mkude, Kobero, yote ni majina ya Kiluguru ambayo asili yake ni Morogoro. Mimi nilisoma Morogoro, nilihitimu shule ya msingi Morogoro 2005, shule ya msingi Lusungi. Baada ya pale nikahama kuja Dar es Salaam kwa naishi na anko wangu ndo ambaye alinichukua akanipeleka shule ya ufundi ilikuwa Bunju huko. Kwa hiyo nilisoma kwa miaka miwili, 2005 2006. Baada ya pale nikaingia mtaani, nikafanya shughuli zangu za ufundi, lakini haikuishia hapo. 2008 nikarudi kuendeleza maarifa yangu. Nilifanya daraja la pili pale VETA. 2009 pia nilienda kufanya daraja la kwanza pale VETA. Baada ya hapo nikaendelea na harakati zangu za mambo ya ubunifu. Lakini Mkude Fashion kama Mkude Fashion rasmi ilianza 2018. Ndipo ambao nilianzisha Mkude Fashion. Na mwanzoni kabisa nilipoianzisha, mtu wa kwanza mimi kufanya naye kazi ilikuwa ni Masanja. Haikuwa rahisi kukutana naye kwa sababu kitu ambacho watu wengi hawajui, Masanja ni mtu ambaye alikuwa ninamwangalia kama ni mtu ambaye alikuwa anani-inspire kwenye issue za maisha. Nilikuwa napenda ambavyo anafanya kazi, anajituma na nini. Kwa hiyo usiku na mchana nilikuwa namwangalia. So nikatafuta fursa ya kukutana naye, nikakutana naye, nikaanza kufanya naye kazi. Uzuri amekuwa akinisupport. Na baada ya hapo yeye ndio ilikuwa sababu ya kukutana na mastaa wengi. Akanikutanisha na kina Joel Lwaga, kina Paul Clement, na nikaja nikaandaa pia Imago Day ya Paul Clement.
Ilikuwa kazi nzuri sana na namshukuru sana Paul, alinipa dhamana kubwa ya kuweza kuandaa kuwa kama mbunifu rasmi wa Imago Dei.
Sawa, Mkude, kabla tujaenda huko, najua kuna watu wengi ambao wamefanya nao kazi na tutawa acknowledge wote, sawa. Lakini nataka tujue historia ya hii kazi yako. Ni kipaji, unajua kuna namna ambavyo mtu anaanza. Unajua mtu mwingine toka mtoto alikuwa anaona, akiona nguo anaweza kubuni, anaweza kushona. Mtu mwingine alipenda tu akaenda akasomea, unajua. Sasa nataka kwako, historia ya kipaji chako ilianzaje na ulijuaje kama wewe unaweza kubuni mavazi?
Yaani mimi nimekuwa mbunifu baada ya kuwa na maarifa mazuri juu ya kazi hii. Kwa hiyo maarifa niliyokuwa nayo ndio yakanipelekea kuwa mbunifu. Sio kwamba nilivyokuwa nazaliwa labda nilikuwa na hizo ndoto za kuja kuwa mbunifu, hapana. Lakini baada ya kwenda shule kusomea hii kazi nikaja nikawa na maarifa mazuri. Kwa hiyo ni jinsi nilivyokuwa naifanya vizuri ndivyo ikanipelekea mimi kuwa mbunifu. Yaani kusema ukweli nisiwe muongo wa kusema labda nilikuwa na hizo ndoto wakati nakuwa na nini, lakini baada ya kujifunza kwa muda mrefu hii kazi nikaanza kuwa na mapenzi nayo, na baada ya kuanza kuona watu ambavyo wanaanza kuibuka wale madesigner tofauti tofauti na kuona kwamba wanaishi maisha ambayo mimi natamani kuyaishi, ndio ikanipelekea mimi kuanza kujifunza kwa undani hii kazi, na kama unavyoona leo nafanya kazi nzuri kwa sababu nilikaa chini nikajifunza. Lakini kusema eti nilikuwa na hizo ndoto nilipokuwa mdogo sio kweli.
Mtazamaji angependa kujua kwa undani labda listi ya watu ambao wamefanya nao kazi. Umemtaja Masanja, umemtaja Paul Clement, labda kama kuna wengine pia.
Kwa haraka haraka ambao mimi nafanya nao kazi ni hao Masanja, Paul Clement, Joel Lwaga, Baraka Mpenja pia nimefanya naye kazi kwa muda mrefu sana. Fanya naye kazi kwa muda mrefu na amekuwa akinisupport. Kwa hiyo kwa uchache ni hao ambao mimi nafanya nao kazi.
Sawa, hao ni watu mashuhuri ambao wanaonekana, lakini pia kuna watu wengine pia ambao wanafanya kazi, si ndio?
Yes.
Okay. Mkude, nataka kujua, hebu niambie jinsi gani ambavyo ulikutana na Masanja ile dhamana. Hebu tuambie wewe ilikuwaje mpaka ukakutana na Masanja for the first time.
Of course kama nilivyokuambia awali, yani Masanja ni mtu ambaye nilikuwa namwangalia kama inspiration kwangu, ambaye nilikuwa namwangalia usiku na mchana. Unajua kuna lifestyle ambayo amekuwa ana share na imekuwa inatujenga kama vijana. Na kukutana naye of course haikuwa rahisi. Mimi ndo nilimtafuta. Nilimtafuta mara nyingi, nimejaribu kumtumia message. Siku aleo nikubalia kwamba okay, acha tufanye kazi. Picha linaanza, hakuwa Tanzania, hakuwa Marekani. Kwa hiyo ilinibidi kusubiri, nikaendelea kumkumbusha bro, vipi vipi. Baadaye akaja akanikubalia, nikakutana naye. Na kipekee nimshukuru tu imani aliyokuwa nayo kwangu, kama ulivyosema, yani mastaa kumwamini mtu ambaye sina jina na nini, lakini bro aliweza kukubali kazi yangu na amekuwa akinisupport siku hadi siku mpaka leo unavyoniona.
Kwa ulikuwa unafanyaje? Yaani kwamba bwana bro, mimi ni designer nafanya hivi, nguo zangu hizi hapa, mpaka akakubali. Yaani unajua kuna yule umemtumia ndio mimi designer, lakini hajawahi kuona labda umedesign chochote. Ulikuwa unafanya, ulikuwa unamtumia nguo, ulikuwa unafanyaje au ilikuwa kwa vipi yani?
Nilikuwa nikifanya vitu na share naye DM, na nakumbuka siku ya kwanza aliniambia, hii nguo kali. Ilinipa moyo sana na nilifarijika. Na ilipokuja kunitia moyo zaidi ni ile siku aliyosema okay, acha tuonane. Na namshukuru Mungu, miaka zaidi ya mitatu sasa nafanya naye kazi tofauti tofauti nyingi unazoziona mimi nafanya naye kazi. Lakini kikubwa ni mshukuru tu kwa imani yake aliyokuwa nayo kwangu. Ni mtu ambaye anaweza akafanya kazi na watu wengine tofauti tofauti, lakini amekuwa akinisupport kila siku kila siku na anionyesha njia, fanya hivi, na wakati mwingine anaweza kuniambia usijali, fanya hata pale ninapokuwa labda napitia changamoto fulani, ni bro ambaye anaweza kukuambia usijali, ni michakato ya kawaida hivyo yani.
Okay, hivyo hebu tuambie kuhusiana hiyo pia, ilitokaje kwa Masanja ikaingia kwa Paul Clement na wengine.
Paul Clement nakumbuka mara ya kwanza nilikutana naye kwenye harusi ya Joeli. Unaelewa, ilikuwa ni moja ya watu ambao walikuwa wanamsimamia Joel Lwaga. Kwa hiyo Joel Lwaga ndo aliniconnect na Paul, nikafanya naye kazi, kamvalisha kwenye shughuli ya Joel Lwaga, alipenda. Kwa hiyo hata ilipokuja kwenye Imago Day haikuwa issue kubwa kwa sababu tayari nilikuwa nishafanya naye kazi, ilikuwa ni rahisi. Na pia nimshukuru aliweza kuniamini kwenye tukio lake kama lile. The rest ikawa history.
Sawa, na Joel Lwaga naye ilikuwaje? Umeniambia umefanya naye kazi hapa.
Joel Lwaga, Masanja ndo aliniconnect naye.
Kwa hiyo baada ya kuniconnect naye pia na yeye akaniamini, nikawa nafanya naye kazi. Hata ilipokuja ya haya na ni project ya Higher and Deeper, aliniamini kwa sababu ni mtu ambaye tayari nilikuwa nishafanya naye kazi kadhaa hapo nyuma. Kwa hiyo tayari alikuwa anajua, anaitambua kazi ambayo mimi ninaifanya. Kwa hiyo hata kunikabidhi tukio lake la Higher and Deeper kama kuwa designer wa lile tukio haikuwa ngumu kulingana na project ambazo tayari nilikuwa nimeshafanya naye.
Okay. Sawa, najua watu maarufu na vitu vingi sana. Unajua mara hiki kimeenda hivi. Nataka kujua changamoto yani ya kufanya kazi na watu maarufu mashuhuri kama Masanja, kama Paul Clement, kama Joel Lwaga. Ile pressure yake inakuwaje?
Pressure haiwezi kukosekana. Nafikiri pia watu wengi wanawahukumu kwa sababu ya nafasi walizonazo. Ni changamoto kama walizonazo changamoto watu wengine, ila tu kinachosababisha watu watolee sana macho ni ile position walionayo. Lakini kwangu mimi changamoto haziwezi kuwa na nafasi kama kile ninachokitarget kwao. Yes, ni changamoto za kawaida tu kama watu wengine.
Sawa. Najua wao unawavalisha watu wengi ambao sio maarufu pia, lakini wao ni maarufu na wanaonekana wakipost picha mtandaoni, wapiga viewt pale, watu wana comment. Ushawahi labda kuona ile design yako umemshonea nini, amepost, amepiga picha afu mzee watu wakaja wakacomment labda vibaya, tofauti na matarajio?
Ukishakuwa unafanya vitu ambavyo vinaonekana, lazima ujiandae kwa chochote. Kwa hiyo inatokea sometimes mtu anaisema, lakini huwezi kuichukulia kwenye negative way kwa sababu haitakujenga. Wanaokusema vibaya, wanaokusema vizuri, wote ukiwachukulia vizuri ni nafasi ya kuendelea kujiboresha kwenye kazi yako. Kwa hiyo kwangu mimi mtu akisema vibaya wala siwezi kuchukulia vibaya, nachukulia kama ni
Sasa kwa hiyo imeshawahi kutokea kwamba ile amepost picha afu mtu kaja kucomment, bwana hiyo suti gani bwana?
hiyo direct sijawahi kuiona, ila tuseme ni maoni tu ya kawaida, lakini kuni attack direct kwamba hiyo kazi mbovu na nini, hapana, kwa sababu mimi ninachojiamini kwamba ninajua kitu ninachokifanya, kwa sababu najua misingi ya fashion. Umeelewa? Kwa hiyo mtu kusema direct hapana, ila maoni ni kitu cha kawaida tu.
Sawa. Na wewe ni nguo za aina gani hasa hapa ambazo unafanya designing yake? Labda utueleze.
Mimi nashona nguo za kiume, nazungumzia suti, kaunda suti, casual, ni vitu ambavyo nadili navyo na ninaweza kuvifanya.
Okay.
Yes.
Kuna mafundi. Sasa sijajua kuna tofauti, kuna mafundi cherehani. Sawa, alafu kuna nyie mnajiita ma designer au sijajua mna vipi. Hivi kuna tofauti yote au wote ni mafundi yani nyie mmeamua kujiongeza tu?
Kwangu mimi ninachukulia designer ni mtu aliyebobea ufundi na ndiye mtu anaweza kufanya kazi ya ufundi vizuri. Hakuna fundi cherehani. Fundi cherehani hiyo ni professional nyingine, ni mafundi nguo. Umeelewa? Lakini mimi mtu ambaye ninamchukulia designer mzuri kwangu ni yule ambaye amebobea kwenye kazi ya ufundi. Lakini kama mtu hicho kitu kipo ndani yake na anaweza kufanya vizuri, it's okay. Lakini mimi mtu ambaye ninam appreciate ni yule anayejua misingi na kanuni ya ufundi. Umeelewa? Ambaye anaweza kujua nguo nzuri inakaa hivi au rangi nzuri inatakiwa kukaa hii na hii, basi.
Kwa hiyo hamna tofauti kubwa sana na wale ambao tunawapelekaga nguo zetu. Bwana nikunjie hapo nipindie nini?
Hakuna, as long as mtu anajua misingi na kanuni za ufundi, muache tu, kama hata hayo mengine ni majina tu. Cha msingi ni watu wajue misingi na kanuni ya ufundi. Unaelewa? Hilo ndo jambo la msingi.
Lakini watu wengine pia unajua kuna ile mkishajiita ma designer watu wanaamini kwamba mnachaji hela nyingi zaidi ya mafundi wa kawaida. Na bora aende kwa fundi cherehani fresh. Lakini sasa bwana kwa designer hapa kidogo hao jamaa wanapiga bei kubwa. Ni ina ukweli kiasi gani hiyo issue?
Yaani mimi kama mtu anafanya kazi yake vizuri, issue ya bei kwangu sio shida. Kwanza mimi natamani mafundi waishi maisha mazuri kama tunavyowaona kwenye mataifa mengine. Na kuna changamoto kubwa ya wateja, unakuta mtu anakaa analinganisha brandi hii labda gharama yake kiasi hichi, brandi hii gharama yake kiasi hichi. Ni kitu ambacho kinafanya ugumu kwenye kazi yetu. Kama mtu anafanya kazi yake vizuri, anachaji, mwache achaji. Kinachotakiwa akufanyie kazi yako vizuri, kwa sababu kama ni utofauti wa bei, tunaona kwa wacheza mpira unaweza kukuta labda mastreka wako watatu kwenye timu moja na watu wanalipa tofauti. Benki watu wanakaa ofisi moja, mishahara yao inatofautiana. Kwa hiyo kama inakuja kwenye ufundi mtu anachaji bei kubwa, kinachotakiwa ni mtu afanye kazi nzuri, mafundi wanatakiwa waishi vizuri. Kwa hiyo issues sio, yani bei sio issue kubwa. Tufanye kazi nzuri yenye viwango vizuri.
Kwa hiyo unataka kuniambia kitu gani ambacho kwa wateja unahisi hawakielewi ambacho wewe ndo kina confuse? Kwa sababu unajua changamoto kubwa ma designer, mafundi na nini ni ile wateja, mteja anataka hiki, wao anataka hiki. Kuna namna ambavyo waga mnapishana. Unahisi kitu gani ambacho mteja inabidi akielewe ili hata akija kwa fundi, akija kwa designer, kazi yake iwe rahisi, asione kama labda either amepigwa bei au amecheleweshwa kazi au amefanyiwa kitu ambacho yeye hajakitaka sawa, kwa sababu kuna kuwaga na mpishano sana, huyu alikuwa anataka hivi, huyu anataka hivi, huyu ametoa kitu hiki. Unadhani wateja ni kitu gani ambacho hawakielewi kuhusiana na mafundi ambacho kinawafanya pengine wawe na perception mbaya?
Changamoto kubwa ni mbili. Kwanza, kama nilivyosema, ni issue ya kutofautiana kwa bei. Tuichukulie kama ni issue ya kawaida sana. Umeelewa? Kwa sababu mtu anapoitengeneza brand yake mpaka kufikia sehemu fulani inakuwa sio rahisi. Kwa hiyo kama mtu ametumia gharama kufika sehemu fulani kwa brand yake, mwache achaji hivyo anavyochaji. As long as na product anayoitoa inaendana na hiyo cost, watu wasicomplain. Yani kutofautiana kwa viwango kwa bei sio kwa mafundi tu, kwenye mataasisi tofauti tofauti kama nilivyosema ni kawaida tu. Hilo la kwanza. Cha pili, na washauri wateja anapokwenda kwa fundi, kama anataka kwenda kununua material, awasiliane na fundi wake kwamba ninataka kitu fulani, ninahitaji material kiasi gani. Isiwe mtu anaenda kununua material alafu anakuja kwa fundi anasema nataka kitu fulani. Hakuwezi kuwa na uwiano mzuri. Ndio maana unaona mafundi wengi siku hizi anachaji gharama ya kitu ili aweze kununua kila kitu yeye mwenyewe, kuepukana na huo usumbufu. Lakini kwa watu ambao wanafanya hivyo, ni vizuri awasiliane na fundi wake, amuoneshe kitu anachokitaka, ndiyo aende akanunue material. Sisi kwetu tumeshaliepuka hilo swala. Tumeamua tu kwamba tumchaji mteja gharama ya nguo ambayo atapata kila kitu kwetu. Lakini natoa ushauri kwa watu ambao mtu anataka kwenda kununua labda material na nini, awasiliane na fundi wake na amuoneshe kitu anachofanya ili kuepusha hizo lawama na taswira mbovu wanazo hapa mafundi kabisa.
Okay, sawa. Tunajua Mkude umedevelop brand yako ya designing kwa muda sasa, umekaa umeweza kufanya kazi na watu mashuhuri. Pengine malengo yako hasa ni nini, na kuna je watu wengine mashuhuri ambao wewe unaoishi ufanye nao kazi? Kwa maana sema nikifanya kazi na mtu fulani au unatamani kufanya kazi na mtu fulani, mimi kama Mkude Fashion.
Ukweli mimi natamani siku moja nimvalishe rais wa nchi hii. Ndio malengo yangu. Alafu kwa upande wa Mkude Fashion kama brandi, natamani kuifanya iwe brand ambayo inatoa ajira kwa watu wengine. Kiufupi iwe kiwanda kikubwa ambacho kitaweza kuzalisha nguo nyingi per day na kiwe na vifaa vya kisasa ili kuweza kurahisisha kufanya kazi ya ufundi iwe rahisi kuifanya na watu wawe na mapenzi nayo.
Okay.
Yes.
Pengine pia unavyosema ajira, nataka kujua mpaka sasa hivi ni kila kitu unafanya mwenyewe au wewe ni designer tu? Unajua kuna ile kwa mimi ni designer lakini na vijana wangu wanafanya kazi, pengine wewe kwako imekuwaje?
Mimi ni mtu nabuni, lakini pia ni part ya production yangu. Umenielewa? Kuna vijana wenzangu ambao tunashirikiana kutafuta riziki. Nikiwa na vitu kadhaa naweza kumwambia bwana fanya hichi, yule ambaye ninaona, yani kiufupi mimi naheshimu professionalism. Yani mimi kama Mkude siwezi kufanya kila kitu kwenye kazi yangu. Kuna mtu labda anajua kushona suruali, nitampa suruali ashone. Kuna mtu anajua kushona koti vizuri, nitampa koti ashone. Kama anajua kushona shati, nitampa shati ashone. Professionalism ni kitu cha msingi sana katika kulinda hadhi ya brand. Umenielewa? Kwa hiyo mimi ninaliheshimu hilo. Unaelewa?
Sawa. Mkude, mimi naye tunamalizia, lakini nataka nikupe challenge vitu vingi za muziki, lakini kwa vile wewe ni designer tunaanza hapa. Umeniambia hapa misingi ya fashion unaijua. Nataka niambie, ukipewa tuzo ya ugawe tuzo kwa waimbaji wa gospel, sawa, ambao wanavaa vizuri kulingana na fashion, sawa, kwa jicho lako wewe kama Mkude ambaye unajua fashion, nataka unipe top 3 Yako kwamba nikipewa tuzo bwana kwa watu ambao wanavaa kulingana na fasheni, mimi kama designer ambaye najua fasheni, tuzo yangu itakwenda kwa mtu fulani, mtu fulani, mtu fulani. Nakupa watu watatu tu.
Mbona ghafla sana? Ishi yani ungekuwa umeniandaa kwenye hili yani,
Wewe unaangalia, unajua kuna ile unaangalia unasema huyu mwimbaji anatupia kodi.
of course watu wanavaa vizuri sana siku hizi, yani wamekuwa na mwamko.
Nataka watatu tu ambao
Yani sitaki kuingia kwenye huo mtego unaotaka, lakini tuliweke general kwamba watu siku hizi wameamka kwenye mambo ya fashion, wanavaa vizuri, umeelewa? Kwa hiyo kwa credit nitatoa kwamba watu wanavaa vizuri, lakini kwa haraka haraka saa hizi kusema nimtaje fulani fulani na fulani itakuwa utata.
sasa unashindwa kumtaja hata Masanja ambao unamvalisha.
Tuliweke so, yani nimesema tu kwamba hili swali huko umeniandaa, nitamtaja Masanja, lakini pia unaweza ukakuta kuna mtu mwingine anavaa nikamsahau pia ikaleta taswira sio nzuri, ila tuseme tu kwamba watu wamekuwa na mwamko siku hizi kwenye kuvaa. Unawaona kina Joel Lwaga, kina Masanja, kina Paul Clement, kina nani, wengi tu wanavaa. Kwa hiyo sitaki kuingia kwenye hiyo nani, tuliweke kwamba watu wamekuwa na mwamko kwenye kuvaa, ila ningekuwa nimekaa chini wanasema kama hujafanya tafiti hauna haki ya kuzungumza. Kwa hiyo mimi kwa sababu sikuwa na maandalizi ya hilo swali, sitaki kuingia kwenye huo mtego. Tuishie hapo.
Sawa. Na wewe kwa upande wako, unajua madesigner, mnajua na designer gani hapa Tanzania ambaye unasema da huyu ni hatari, ambaye mimi kama Mkude Fashion namkubali?
Wanaofanya vizuri ni wengi. Na nawakubali wengi. Sasa hivi watu wengi wanafanya vizuri. Unaona kina Chidi, kina JM, wengi tu wanafanya vizuri. Kwa hiyo sitaki kuwa specific kwamba mtu fulani anafanya vizuri. Kwa hiyo hao wengi ambao wanafanya vizuri wana inspire vijana wengi sasa hivi kuweza kufanya fashion.
Okay.
Unaelewa?
Sawa. Sawa, Mkude, wewe ni mpenzi wa muziki wa Injili, unafuatilia sana muziki wa Injili pengine
Anafuatilia.
kwa ukaribu?
Sio sana ila ninafuatilia. Na moja ya vitu vinanipaga faraja ni hivyo, napenda kusikiliza muziki wa Injili
Sawa. Tunataka kujua nani mwimbaji wako pendwa zaidi?
kwenye playlist. Mimi namsikiliza Paul, namsikiliza Joel Lwaga, Kibonge wa Yesu. Kiufupi mimi napenda mziki mzuri. Unanielewa? Kwa sababu sasa hivi unajua maisha ni magumu, watu wanapitia vitu vingi. Kwa hiyo kukiwa na mziki mzuri ambao umetoka, mimi nasikiliza, yani sibagui kwamba mtu fulani hivi na hivi. Sikio langu likipenda kitu, nitakisikiliza tu.
Sawa. Nikikurupusha hapa kwa haraka haraka nikwambia mwimbaji gani wa gospel ambaye wewe ungependa umvalishe sasa hivi, ukiachana na ambao unamvalisha, mwimbaji gani ambaye ungependa kufanya naye kazi?
Mwimbaji, kwa sababu kama watu ninaofanya nao kazi ni wakubwa. Kwa hiyo ningependa kufanya kazi na kila mtu.
Kuna mmoja anasema yani sasa hivi jamani nipeni kibonge wa Yesu sasa hivi nimvalishe.
Mimi napenda kufanya kazi na kila mtu.
Mmoja tumtaje.
Umenielewa? Sitaki kuingia. Mimi napenda kufanya kazi na kila mtu, yani iwe anafanya vizuri, yani ambaye naweza kumfikia. Mimi natamani kufanya kazi na kila mtu kwa sababu lengo langu ni kufanya vizuri kitaifa na kimataifa pia. Kwa hiyo nikisema fulani, inaweza ikasema mtu mwingine anaweza akasema mbona alimsema fulani. Kwa hiyo sitaki kufanya hivyo, ila lengo langu ni kuwafikia watu wengi kadri niwezavyo, iwe ni kitaifa au kimataifa.
Sasa ni kweli kama unampenda mtu useme sawa. Tunamalizia Mkude, nataka uchague wimbo mmoja mkali ambao tutaenda kuchezea. Mtazamaji amekujua Mkude unafanya vipi, lakini pia utuambie mtu yoyote akitaka kufanya kazi na Mkude utaratibu uko vipi, unapatikana wapi, alafu tuambie wimbo gani sasa hapa tukuchezee wewe ambao unaukubali zaidi.
Kwanza mimi ninapatikana Instagram. Ukiingia Instagram unaandika Mkude_fashion. Mkude_fashion inapatikana huko. Lakini pia mtu anaweza kuwasiliana na sisi kwa simu 0785 73 07 01, 0785 73 07 01 au 0679 61 66 67, 0679 61 66 61 67. Hivyo.
Kwa upande wa wimbo naupenda, Nasemezana. Kama sikosei unaitwa Nasemezana wa Kibonge wa Yesu.
Okay.
Nasemezana. Ni wimbo nausikiliza sana, yani narudia mara mbili mbili.
Sawa, labda kwa kumalizia, kitu gani ambacho kinakuvutia kwenye ule wimbo wa Kibonge wa Yesu?
Yani napenda maneno aliyotumia. Wanaita language diction. Napenda maneno aliyotumia, ni maneno ambayo yanaleta faraja, ni maneno ambayo yanaweza kukutia moyo mtu ambaye uko kwenye hali fulani. Hivyo tu, yani melody yake aliyotumia, kila kitu. Mimi sio mtaalamu wa muziki, lakini sikio langu linachosikia kwenye ule wimbo nafarijika.
Sawa. Na mtazamaji, tulikuwepo hapa kwa Mkude Fashion. Tumeongea naye mambo mengi, umepata kumfahamu yeye ni nani, amefanya nini, watu waliofanya nao kazi, lakini pia wewe ukitaka kufanya naye kazi, ametaja contact zake hapo, unaweza ukamtafuta. Hii ilikuwa ni The Profile. Mpaka wakati mwingine, na mimi ni Mbezi, the Sam Mbezi, so amazing. Nyuma ya kamera alikuwepo Zaki Charles, wanamuita mzee wa maokoto. Mpaka siku nyingine, chao.